Sisi hapa tunahangaika na maji, maji ni machafu kweli. Maji tunafuata Kadoto, huku ni machafu ya kunywa, huko ni mbali sana, tunasumbua. Natakiwa sasa maji mtupatie, tusipate usumbufu wa maji.
Ni machafu, yana wadudu, sawa. Sasa mtu akianza kuyatumia minyoo kila wakati anaungua tumbo, tumbo linauma kila wakati, mtu anaungua tumbo tu. Hayo ni matatizo makubwa sana, ni tatizo linalotokana na maji. Mradi huu umekuja wa maji kwa sababu tulikuwa tunateseka maji. Kwanza tulikuwa tunaenda kuchota kwenye maji kwenye malambo. Maji hayo ni machafu. Kwanza tunakunywa maji machafu, tunateseka. Kwa hiyo mradi huu umetupa vizuri, umekuja tumeona vizuri sana.
Bila maji huwezi ukatoa huduma nzuri katika taasisi za afya. Bila maji huwezi ukatoa vizuri, ukahudumu vizuri katika taasisi za elimu na taasisi zingine zinazofanana na hizo. Kwa hiyo ni wasihi sana tuweze kutunza, kuendelea kutunza vyanzo vya maji kwa sababu maji ni uhai.
Tunapotekeleza miradi ya maji, tunafanya maendeleo ya taifa letu yazidi kuongezeka na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Wananchi wa kijiji cha Mwamagiligili na vijiji vya jirani kukubali kupokea mradi huu na kuwa tayari kuhakikisha kwamba watatoa ushirikiano ili mradi uweze kukamilika, kwa sababu wamekuwa na hadha ya muda mrefu. Kumbukeni kwamba mkoa wa Mwanza una vijiji 544. Hichi kijiji ni mojawapo wa vijiji 544. Kwa hiyo tunakwenda kumtua ndoo mama kichwani, ambao wao ndio wanaohangaika. Sisi kina baba tunasubiri utengewe tu chakula, utengewe maji ukaoge, lakini hujui ametoka wapi. Leo tukimuokoa mama, tumeiokoa familia. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwaombea kwamba mradi huu kadiri ambavyo BOQ inaelekeza kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 basi mradi huu ukamilike, wanufaishe wananchi hapa. Sisi kwetu ni neema na tutakuwa tumemtendea haki aliyetoa fedha ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.